Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Ni Dr. Kapilima katika utafiti wa tiba asili Tanzania. Ni yule yule ambaye analeteni masomo kila kukicha, na masomo yenyewe yanahusiana na mambo ya tiba. Kumbuka kwamba ninatoa masomo na wala sitoi matangazo au kujitangaza. Unaweza ukanitafuta kwa 0682750470, 0682750470, 0763220257, 0763220257, lakini ukanicheki WhatsApp 06538685, 06538685. Gongo la Mboto mwisho wa rami, karibu na msikiti wa Shia, nyuma ya msikiti wa Shia ndiko ninakopatikana ofisi zangu. Lakini Gongo la Mboto mwisho ndio duka letu linakopatikana. Dawa za kila aina ukizitaka pale utazipata, za kutibu maradhi mbalimbali ya nje, ndani ya mwili na nje ya mwili, ya kiroho na ya kimatambiko, yani ya kurogwa na yale yanayotokana na maradhi ya mwili. Lakini mazindiko, mambo ya biashara, mivuto, pale utakwenda kukumbana nazo. Dawa za kila aina ziko pale, na sisi kila picha tunakuwa tunapata dawa mpya. Japo tunachelewa kuwaleteni katika masomo, lakini kila kukicha tunakuwa tunapata dawa mpya, kwa sababu dawa zingine tunakuwa tunazifanyia majaribio pale zinapokuwa zimetiki au kufanya kazi, ndizo sasa tunaletea wateja wetu kuweza kuwapatia. Wengi tunafahamu ndizi haiwezi ikatoa tukara ndizi bila kuwepo huyu, ndio maana tunamuita toto la ndizi. Huyu ndio anayebeba ndizi, na baada ya hapo ndizi ndio ukomaa, lakini chanzo chake ni huyu toto la ndizi. Lakini kuna kitu kinaitwa moyo. Moyo ndio unakunjuka unaleta ndizi. Sasa leo nitaleteni somo la kupitia dude hili hapa. Dude hili hapa, majani haya majani haya, endapo ukiyachukua haya na ukayachoma, basi moja kwa moja haya majani ya kuwa una uwezo katibu kidonda sugu. Sehemu yoyote una kidonda kiponi, basi unayachoma hayo majani, unga wake unakuwa unamdondoshea pale, kidonda kitapona. Lakini haya majani unavyoyaona haya na dude zima hili, kawaida yake hili dude linakuwa linainama. Sasa ni limbwata mbaya sana tena sana. Mwanamke au mwanamme akitengenezewa limbwata, basi ujue ni hatari kwamba huyo hawezi akamwacha huyo alomtengeneza, na hawezi akafanya kitu chochote, litakuwa kama roboti, na maana wewe ndio utakuwa unaliongoza. Sasa unafanyaje? Usiende kumfanyia mtu ambaye umpendi, utakuja kumuumiza na kumwangamiza, kwa sababu hawezi akakaa huyu bila kukuona wewe. Kuna namna mbili ya kutengeneza. Namna ya kwanza, utachukua haya maganda ambayo yamedondoka yenyewe kutoka kwenye toto likadondoka chini, yaokote yachome. Ukishayachoma utachanganya na mnamata ndani yake, utachanganya na mcheka ndani yake. Sasa hii utakuwa unachukua unaweka katika asari, utakuwa unachomeka kwa bibi kule au kwa babu, alafu unamuingilia mpenzi wako. Lakini yenyewe kama yenyewe utachukua, utakuwa unamwekea katika chakula pia hivyo hivyo, ukiwa imesagwa ipo unga, unamrisha, unaimbilizia kwamba huyu mtu ainame, chochote unachotaka umwambie, kama ni mipesa yake akupe, kama ni migari yake akupe, kama ni minyumba yake akupe. Hii ndio inaitwa limbwata. Lakini hii ikitengenezwa vizuri inaweza kumuinamisha mwanaume uume wake, na hii ikitengenezwa vizuri inamfunga mwanamke asiende kufanya mapenzi nje. Lakini hili lidude hili likitengenezwa vizuri, hatari sana. Nisikilize kwa makini sana hii dude. Unaweza ukamfanya mtu asijielewe, asijisikie na asiwe na cha kujitetea chochote. Hiyo hata kesi inaua. Hiyo ni limbwata toto la ndizi. Kama ni mgeni, basi naomba uweze kusubscribe channel yangu, ulaiki, kucomment na kushare. Lakini unaweza kanitafuta Facebook Khalid Kapilima, Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima, au Maarifa Yangu kurasa huo. Unaweza kanitafuta kule ukaendelea kupata masomo. Lakini Instagram unaweza kanitafuta Dr. Kapilima, lakini pia unaweza kanitafuta Kapilima Wizard, lakini pia unaweza kanitafuta Khalid Kapilima. Namba zangu za WhatsApp ni hizo nilizozitaja nyuma, lakini ya 0653 ya Tigo hiyo ndio inatumika sana WhatsApp. Ofisini kwetu ni Gongo la Mboto mwisho wa rami. Kumbuka tunasidikika kutibu magonjwa mengi, lakini pia tunafanya utafiti wa tiba mbalimbali. Kama umerogwa, mambo yako hayaendi vizuri, basi we usisite kufika kwa Dr.
Kapilima. Utanikuta kuja kuniona kijana mdogo sana kutokea Ulanga huko. Sijajifunza uganga kwa mtu, sikuenda kukaa kwa shehe au mganga kwenda kujifunza tiba hii. Ni tiba ambayo mimi nimerisishwa kutoka kwa wazee, ni tiba ya kurisi na sikuweza kufundishwa miti ila isipokuwa miti napata nikiwa nimelala. Kwa hiyo mimi nategemea sana miti yangu na ninafanya sana kwa kupitia miti yangu. Ndio maana elimu zangu natoa kwa ufafanuzi kuweka wazi. Nilikopo nawapa tunda hili elimu yake, lakini tunda hili lina kazi nyingi, siku nyingine nitakuja kuwapa faida. Ukitaka hata kuua mtu, ili tunda linaua. Niwaambie tu hivyo, yani nakubali, napeni siri kidogo tu, kwa sababu kama mtu anakuwa na mizimu, mfano kama mimi na mizimu ambao wanafanya kazi nzuri na kuna mizimu ambao wanafanya kazi mbaya, lakini mimi nafuata mizimu ambao tunafanya kazi nzuri, nafuata majini ambao wanafanya kazi nzuri. Ndio maana unakuta dawa zangu mimi ukifika ofisini kwangu waliojaa ni kufuata dawa za mafanikio, dawa za mapenzi, biashara, lakini zile dawa za hatari hatari na kuwa sio wengi, kwa sababu namuomba Mungu aniletee kazi zilizokuwa za kheri. Lakini hili atakuua, linaua. Elimu hiyo ninayo. Hii hapa, hii hatari sana. Naomba uchukue tu masomo hayo, ulizike tu na masomo hayo. Basi naomba uweze kuendelea zaidi kufuatilia masomo katika YouTube channel yangu, lakini pia ukawa subscribe hapo, kukomenti, kulike na kushare. Ni Dr. Kapilima, ni mtafiti wa tiba asili Tanzania, Dar es Salaam, Gongo la Mboto, mwisho wa lami ndiko ninakopatikana, lakini mimi ni mwenyeji wa Morogoro, Ulanga. Asanteni sana, shukrani sana. Mwenyezi Mungu awabariki wale wote ambao mmesubscribe. Niwape tu kwamba Mwenyezi Mungu awaondolee mazito yenu yote. Ambaye wewe hujasubscribe alafu unaangalia alafu hutaki kusubscribe, basi Mungu akulaani. Mungu awajalieni sana. Utani kidogo unakuwepo. Huwezi ukajifunza bila kuwepo na utani. Basi fuatilia hilo somo, lichukue. Asante.